Bado tupo kwenye wiki ya maombolezo, tunaelewa taifa linapitia wakati mgumu kwa kuondokewa na rais wetu Magufuli, lakini sasa hivi tunaelewa rais ni Mama Samia Suluhu, ndio rais ambaye amechukua nafasi baada tu ya Mheshimiwa Magufuli kufariki. Sasa imekuwa ni historia imeandikwa Tanzania kuwa na rais wa kwanza mwanamke. Umeona watu wengi sana wamempongeza mama baada ya kushika nafasi hiyo. Kwa hiyo mimi nimeona pia yani vizuri basi kuja pia sehemu mbalimbali kutembea, kuzungumza na watu hasa wanawake, kuona wao wanaichukuliaje kuwa na rais wa kwanza kutoka upande huo, upande wa wanawake, wao wana maoni gani na pengine wanaizungumziaje hili. Kubwa kabisa ni kubaki na sisi tu mwanzo mpaka mwisho.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Witness.
Okay, unaitwa nani?
Naitwa Sia.
Sawa, kwanza poleni kwa msiba wa Mheshimiwa Magufuli.
Asante sana.
Ni msiba wa taifa, kila mmoja umemuumiza kwa nafasi yake, si ndio? Lakini pia tunaona sasa hivi tupo na rais ambaye ni Mama Samia, amechukua nafasi ya Mheshimiwa Magufuli. Ni rais wa kwanza mwanamke Tanzania, haijawahi kutokea. Wanawake wengi wamefurahi na kila mmoja amempongeza Mama Samia kwa nafasi hii. Nyinyi kama wasichana, kama kina mama wa baadaye, mnazungumziaje hili na mmeonaje?
Kwanza tumejisikia vizuri. Tumejisikia vizuri sana, tumefarijika sana na pia tuna imani Mama Samia atafanya mengi mazuri na kuleta maendeleo nchini. Yeah.
Kwa upande wako umeichukuliaje hii?
Mimi kwanza nimefurahi sana, yani nimefurahi sana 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 kwa sababu naamini kwamba mwanamke anaweza akafanya kitu chochote. Mwanamke anaweza akabadilisha kila kitu, mfumo uliokopo hivi ukawa hivi. Kwa hiyo naamini juu ya Mama Samia tupo katika mikono salama kabisa. Najua atafanya mambo mengi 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 mazuri. Yaani tunatarajia mengi kutoka kwake, kwa sababu mpaka sasa hivi wanawake wamekuwa kipaumbele, wamekuwa wakifanya mambo mengi. Kwa hiyo nategemea mengi sana na naamini mwanamke anaweza.
Na wale ambao wanaamini mwanamke hawezi, unawaambia nini muda huu?
Tunaambia tu wakae kwa kusubiri, wataona mengi mazuri na wanawake tunaweza, tunaweza, tunaamini tunaweza.
Na malengo ya kuwa baadaye viongozi kwa upande wako wewe?
Ndiyo, malengo yapo. Mimi kama binti msichana najitambua na malengo makubwa. Sio tu kukaa kutegemea. Sasa hivi hamna mila za kutegemea mwanaume, sijui mwanaume atafanya hiki atafanya hiki. Sasa hivi hamna. Rubani tu amebeba mwili wa baba yetu alikuwa mwanamke. Ndio. Marais wengi wa kike wapo, na yeye Mama Samia alisema rais kuwa mwanamke inawezekana. Mwanamke naye anaweza akabadilisha, anaweza akafanya mambo ambayo hata mwanaume hawezi akayafanya. Sasa hivi wanawake wanafanya mambo mengi tofauti. Hata mimi nina ndoto ya kuwa mwanamke ambaye najitegemea, ambaye naweza nikafanya vitu vya tofauti vingi na vikubwa. Kwa hiyo
Okay, cha mwisho kwako, imekupa nguvu gani baada ya kuona Mama Samia amekuwa rais?
Imenipa nguvu sana, imenipa ujasiri wa kutaka kujaribu kufanya chochote, kuanzisha kitu chochote, kujifunza vingi sana.
Haya, asanteni.
Mimi ni Adija, nafanya shughuli zangu Mwenge, nafanya kazi ya ususi, ni msusi. Kwa hiyo nashukuru kujua Mama Samia ni rais wetu kwa sababu anatupambania. Yani ni jinsi gani tulivyoona wa rais ni mtoto wa kike na sisi tumejiamini kuona hata sisi kumbe tunaweza, yani wanawake tunaweza, tujiamini, tunaweza kuendesha nchi. Kwa hiyo tumeona ni jambo la heri sana. Rais wetu aendelee kusonga mbele, tumuombee kila la heri, nchi yetu iwe salama. Tunashukuru.
Ulishawahi kuwaza pengine siku moja rais atakuwa ni mwanamke?
Sijai kuwaza, ila nimeshukuru sana nilivyosikia Mama Samia ni rais. Sana, nimefurahi sana kwenye maisha yangu, nimeona hata mimi mwanamke kumbe naweza nikawa hivyo. Kwa hiyo nimefurahi sana sana.
Imewapa nguvu.
Imenihamasisha kuwa siwezi kudharaulika sasa. Najiamini. Nashukuru sana, karibuni. Mtuendelee kutuombea rais wetu awe mwema, awe atutendea mambo mazuri kama aliotoka Magufuli. Kwa hiyo ashike kiti cha Magufuli aendeleze vizuri nchi yetu. Tunamuombea.
Naitwa Fatuma, ni msusi Mwenge. Hadija, naomba nani? Tunafurahi wanawake tunaweza kuwa na rais wa kike.
Atakuwa kama Magufuli alivyokuwa.
Dua zako kwake ni zipi na pengine unamwombea nini Mama Samia kwenye uongozi wake?
Tunamwombea dua. Tunamwombea Mungu amjalie, Mungu ampe moyo wa uvumilivu kwa kipindi hiki kigumu ambacho alichokuwa nacho. Manake ana kipindi kigumu sana. Tunamwombea dua awe na moyo wa uvumilivu.
Dadangu, habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Laika. Mimi hapa nimekuja kusuka.
Okay.
Kwa kweli nimefurahi kusikia Mama Samia amekuwa ni rais. Kwa kweli nimefarijika sana. Nazidi tu kumwombea Mungu ampe nguvu.
Hii kama mwanamke imekupa nguvu gani? Kwako unajisikiaje kama mwanamke kuona rais amekuwa ni mwanamke kwa sasa?
Kwa kweli niseme imenipa motisha kubwa sana. Yaani inanipa ile hali ya kujiamini kwamba hata mimi naweza.
Kwa sababu kuna pengine baadhi ya watu wanaamini mwanamke hawezi, lakini kwa hili naona kabisa limewasukuma wengi.
Kwa kweli imewasukuma wengi kwa sababu tulikuwa tuamini kwamba ni kitu ambacho kinawezekana, mwanamke anaweza kuongoza nchi, lakini imewezekana.
Okay. Sawa basi, hongereni sana kwa wanawake wote Tanzania.
Tunashukuru, tunamwombea rais wetu aende kuwa salama, Mungu amjalie aweze kuendeleza nchi yake iende salama vizuri. Tunamwombea kwa kweli.
Sawa sawa.
Karibuni tena.
Shukrani. Unaitwa nani?
Naitwa Vivi.
Vivi. Okay, Vivi, wewe unazungumziaje hili kuona tuko na rais wa kwanza mwanamke na watu wengi wamefurahi sana katika hili?
Binafsi mimi nimefurahi kuona mwanamke anaongoza nchi. Tunaendelea kumwambia tu kwa Mwenyezi Mungu aendelee kupata afya njema, atuongoze vyema.
Okay. Imekupa nguvu gani kama mwanamke?
Imenipa motisha kwamba kumbe mwanamke anaweza kila kitu.
Okay.
Yes, tofauti na kusema kwamba mwanamke hawezi kufanya hiki. Sasa hivi inaonekana kwamba mwanamke anaweza kufanya chochote.
Okay. Basi sawa jamani, mimi acha niwaache na muendelee na shughuli. Kazi njema.
Karibuni.
Kwema tuza kwako.
Salamu, unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth Danieli Ngalia.
Yeah, kwanza pole sana kwa msiba.
Nashukuru, pole na wewe.
Yaani ni msiba wa taifa.
Ndiyo. Maoni yangu kuhusu Samia Suluhu, namwombea tu Mungu amuongoze, afate ile nyendo ambayo ameiacha yule marehemu ili atuongoze vyema.
Kwako kama mwanamke inakupa nguvu gani kuona rais sasa hivi ni mwanamama?
Mimi sina hata hofu kwa sababu hata Biblia imesema hivi, wanawake ni jeshi kubwa. Kwa mwanamke yule ataweza, akimshirikisha Mwenyezi Mungu ataweza kuwa rais wa Tanzania, ataongoza mpaka mataifa mengine wataiga mfano wa kwake.
Okay. Kwa hiyo tuzidi kumwombea tu.
Tumuombee kwa Mungu tu. Mwanamke ni jeshi kubwa kwa sababu yeye mwanamke ndo muombolezaji. Kwa hiyo atuombolezee sisi ili na sisi wenyewe tuinuke kupitia yeye. Vikoba atuletee, mikopo alete, kila kitu alete.
Kweli kabisa. Naamini atafanya kwa sababu uwezo wake ni mkubwa vile vile pia.
Mungu tu amtangulie, yote yawe mema.
Sawa, naomba niongee basi na wengine. Maana shughuli zinaendelea humu ndani. Yote tata mama, shikamoo.
Marahaba, habari za kwako?
Salamu, unaitwa nani?
Naitwa Jessica.
Okay. Kwanza pole na msiba.
Nashukuru, pole na wewe.
Shukrani, ni msiba wa kila mmoja.
Ndio.
Okay. Tupo na rais wa kwanza mwanamke. Kila mmoja amefurahi, lakini pia hata wanawake hii imewapa nguvu. Kwako kama mjasiriamali, hii kwako imekaaje?
Kwangu kama mjasiriamali kupata rais mwanamke, kwanza kabisa hiyo nafasi ya juu sana ambayo kwa wanawake pia inatupa changamoto fulani kwamba tujitahidi pia kuwakonvinsi watoto wetu hasa kwa masuala ya shule.
Okay.
Waone mfano kwamba tayari tuna rais mwanamke, kwamba kumbe mwanamke anaweza akiwezeshwa.
Okay. Sawa sawa.
Na kikubwa tunamuombea Mungu asimame kwenye nafasi yake.
Okay.
Mwanamke ni jeshi kubwa, tunatambua hilo.
Inakupa nguvu gani kuona Mama Samia amekuwa rais? Naamini pengine kuna wengine hawakuwaza hata siku moja.
Yaani ndo kama hivyo ninavyosema, hakuna kitu ambacho hakiwezekani kwa Mungu. Kwa hiyo tunaamini kwamba ni mpango wa Mungu.
Kweli kabisa.
Mwanamke kuwa rais inawezekana. Japo ilikuwa ni ngumu watu kuamini kwamba inawezekana, lakini sasa tunaona kwa sababu tayari Kama ambavyo yeye mwenyewe mama amesema, mimi ndo mwanamke wa Tanzania ambaye jinsia yangu ni mwanamke.
Okay.
Kwa tunajivunia sana kwa hilo.
Tuzidi kumwombea na kumpa nguvu.
Kumwombea na kumpa nguvu ya.
Yeah. Dada yangu mteja, habari?
Safi.
Unaitwa nani?
Mariana.
Nani?
Mariana.
Okay, pole sana kwa msiba.
Asante.
Okay, maoni yako ni yapi katika hili?
Me, I'm so proud kwa kupata rais wa kike. I'm proud kwa kweli.
Okay. Na neno moja kwa wanawake pengine ambao wanaamini mwanamke hawezi, au wale ambao wanasema kwamba mwanamke hawezi kufanya kitu kama hiki, unawaambia nini?
Mimi nahisi I think ni fikra. Yeah, lakini wanawake tukiwezeshwa tunaweza.
Okay.
Yeah.
Haya basi, asanteni. Haya. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Glory.
Kwanza pole kwa msiba.
Pole na wewe pia, asante.
Ni msiba wa taifa, kila mmoja umemgusa kwa nafasi yake. Lakini tunaona mama yetu Samia Suluhu amechukua nafasi ya urais na watu wengi wamempongeza, lakini pia wanawake wamefurahi kuona kuwa na rais wa kwanza mwanamke Tanzania. Kwako wewe hii imekaaje na unazungumziaje kama mwanamke?
Kwanza asante kwa kuongelea hilo swala. Kwa Tanzania hii ni first time kuongozwa na mwanamke. Ila pia tumepata majonzi makubwa kufiwa na rais. So kwa sisi wanawake nasikia furaha.
Sawa sawa.
Na haijawahi tokea. Na hii imetoa historia mara mbili kwamba rais kufia madarakani na kuongozwa na mwanamke. Yes.
Sawa, lakini kama mjasiriamali naona hapo unapambana, inakupa nguvu gani kuona Mama Samia ameweza? Kwa sababu kuna wengine wanaamini wanawake hawawezi.
Hii inanipa nguvu kubwa kwamba sisi wanawake tunaweza. Sio kwamba eti maana kuna baadhi ya watu wanasema kwamba wanawake hatuwezi. Lakini kwa sasa tunaweza, ndio maana mpaka tunaongoza nchi.
Okay.
Kwa naweza.
Imewapa nguvu.
Ndio.
Okay. Labda cha mwisho tuambie unauza nini hapa?
Nauza mataulo. Pia utapata kuna hadi maleso.
Okay.
Hivyo.
Sawa sawa. Basi hapo pia.
Yes.
Kazi njema.
Na wewe pia.
Habari?
Salama, habari.
Pole kwa msiba.
Asante kaka, pole na wewe. Naitwa Teresia Legnard kutoka Tabata Segerea, niko hapa Mwenge nafanya biashara saluni. Maoni, nimefurahi kusikia kwamba Mama Samia Suluhu kuwa ni rais, kwamba imetufundisha kwamba hata wanawake pia tunaweza. Mwanamke akiwezeshwa taifa la Tanzania au dunia yote anaweza. Nimefurahi kweli sana sana sana. Mungu aendelee kumlinda, ambariki, pia amsimamie kwenye kulijenga taifa lake. Mungu ampe hekima. Yes, hicho tu.
Inakupa nguvu gani kama mwanamke kuona Mama Samia amechukua nafasi ya urais?
Inanipa nguvu mwanamke nisikate tamaa, naweza kupambana pia nikafanya vizuri zaidi. Yes.
Sawa, asante.
Haya, asante. Haya.